Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi cha simulizi za wajawema waliotangulia, tutaangazia walau kwa uchache maisha ya Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mara moja Ali radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni mume wa Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alimwambia mmoja kati ya wanafunzi wake, "Je, nikueleze kisa cha Fatima radhiyallahu anha, binti mpenzi wa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam?" Yule mwanafunzi alipokubali, Ali radhiyallahu anhu alisema, Fatima radhiyallahu anha alikuwa akisaga nafaka mwenyewe, ambako kulisababisha kuota sugu mikononi mwake. Alikuwa akibeba maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani katika mkoba wa ngozi ambao uliacha alama kifuani mwake. Alikuwa akisafisha nyumba yeye mwenyewe, ambako kulimchafulia nguo zake. Mara moja mateka wa kivita waliletwa Madina. Nikamwambia, ewe Fatima, nenda kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam na ukamuombe mtumishi atakaye kusaidia kwenye kazi za nyumbani. Alikwenda kwake, lakini akakuta watu wengi sana wamekwenda kwa ajili ya kuomba watumishi hao, na kwa kuwa alikuwa ni mwenye haya sana, hakuweza kuwa na ujasiri wa kutosha kumuomba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kuwepo watu wengine. Siku ya pili, Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alikuja nyumbani kwetu na kusema, Fatima, jambo gani lililokuleta kwangu jana? Aliona haya na kunyamaza kimya. Mimi nikasema, ewe Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Fatima amefanya sugu katika mikono yake na kifuani kutokana na kusaga na kuchota maji, na daima hujishughulisha na kusafisha nyumba na kazi nyingine za nyumbani ambazo husababisha nguo zake kuchafuka na kuchanika. Nimemjulisha kuhusu mateka na kumshauri aje kwako ili aombe mtumwa. Imesimuliwa pia kwamba Fatima radhiallahu anha aliomba, mimi na Ali tuna kitanda kimoja tu, nacho pia ni ngozi ya mbuzi tunayoitumia mchana kutilia chakula cha ngamia. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam akasema, ewe Fatima, kuwa mwenye subra. Nabii Musa alayhi salam na mkewe walikuwa na kitanda kimoja tu ambacho kilikuwa ni joho la Musa alayhi salam. Mche Allah ewe Fatima, jenga takwa na tekeleza wajibu wako kwa Allah. Nafanya kazi zako za nyumbani. Unapotaka kulala, soma subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 34. Utalikuta hili ni lenye faida zaidi kwako kuliko mtumishi. Fatima radhiyallahu anha akasema, ninaridhika na lile ambalo Allah na mjumbe wake sallallahu alayhi wasallam wataliridhia. Angalia, haya ndiyo maisha ya binti mpenzi wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Katika familia za kitajiri za zama zetu, wanawake wanafikiri kuwa inashusha hadhi yao kufanya kazi za nyumbani. Wanahitaji mtumishi kwenye kila jambo, hata katika sehemu zao za kuoga na sehemu zao za kulalia. Subhanallah, ni tofauti kubwa sana. Katika hadithi hii, dhikri iliyoelezwa ni kwa ajili ya kusomwa kabla ya kulala. Katika hadithi nyingine, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesimulia kuwa alimshauri Fatima radhiyallahu anha kusoma baada ya kila swala subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, na kisha amalize kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadhan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu hii ya Neema ya Uislamu ili kuzidi kusambaza Uislamu wetu na kuutangaza zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.